Kwamba kwa muda sasa wafanyabiashara wadogo kutoka Taveta wamekuwa wakipitia changamoto za kudorora kwa biashara zao haswa kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania eneo la Holili kutokana na athari za janga la korona. Hata hivyo, mikakati imewekwa na serikali kuu kuhakikisha kwamba hali za biashara zimerejea kama kawaida ili kuinua uchumi wa taifa ambao umekuwa ukiathirika pakubwa. Mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa mpaka wa Taveta Holili anasema chini ya miaka 2 kumekuwa na ongezeko la ushuru kutokana na shughuli za kituo hicho licha ya athari za COVID-19 kwa biashara ndogo ndogo. Ziara ya msemaji wa serikali Cyrus Oguna katika kituo hicho cha Taveta Holili ilionyesha umuhimu wa uhusiano mwema na nchi jirani ili kuboresha mazingira ya kibiashara.
And cargo. It's only that when COVID came, the challenge came in, and as it is all over the place, all over the country and even globally, volumes went down. But still for cargo, we've had growth. Hata mwaka jana, last year alone, when we compare 2020 to 2019, last year for revenue, we had 350% growth. Now, when we compare last year and the other year.
We were able to receive 150 students who joined our schools in primary schools here, mostly for private schools. They joined private schools here in Taveta, and 25 for secondary school. Some are in day schools, but some are in boarding schools here. But they were all able to fulfill the COVID regulations for them to be readmitted back to schools.
Uhusiano wa kibiashara lazima imarishwe kwa sababu Kenya haiwezi jiendeleza bila kuwa na uhusiano na Tanzania. Tanzania haiwezi jiendeleza bila kuwa na uhusiano na Burundi pamoja na Rwanda na Kenya pia. Kwa hivyo vile amesema madam ni kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa sana hasa kwa ushuru, inamaanisha kwamba biashara pia inazidi kunoga zaidi.